Ehe. Afadhali nimekukuta.
Shikamoo baba.
Maraba.
Karibu.
Nimefuata kodi yangu.
Baba, si nikwambia nitakutumia baadaye.
Ndio uliniambia utanitumia Jumanne au kuniambia masuala ya baadaye au siku gani?
Ah, si ni leo siku hata haijaisha baba.
Haijaisha, si ndio?
Eh.
Okay, sawa. Baadaye nataka mwamala usome, sawa?
Hamna shida baba, mimi natuma baadaye. Hata sio muda, nikienda huko narudi na kutumia hela.
Tunaelewana? Okay, sawa. Vipi wengine hao wako wapi?
Au itakuwa wametoka, nasikia tu watoto wao huko wenyewe nahisi hawapo.
Okay, sawa. Waambie baadaye nikija nataka kodi yangu. Waambie nitakuja jioni, sawa?
Sawa baba.
Sawa. Sawa, mwamala nataka ufike.
Haya baba.
Ndugu yangu Stan, mimi nikajua wewe ulivyokuja pengine utatubadilisha sisi maisha na rafiki yangu Beni, kwa sababu mimi na Beni saizi maisha haeleweki. Umeona? Na mimi kama unavyojua saizi ni mtu wa kunywa pombe kwa kwenda mbele.
Hai, ndugu yangu hujaachaga tu bado mambo kama hayo.
Sio sijaacha. Wewe Stani umetoka kwenye machimbo, cha ajabu mpaka saizi tangu nimekuona siku ya kwanza, first day to face you with me. Kofia ni nyeusi mpaka leo umevaa nyeusi. Sasa wewe umetoka kule manake huna hata kofia hata mbili ndugu yangu, eh? Hauna hata nini? Shida ni nini sasa?
Mifumo haijakaa sawa.
Sio mifumo, umeshindwa hata kununulia pombe ndugu yako.
Sasa umesikia?
Eh.
Usijali. Hiyo swala la pombe.
Eh.
Kesho nakutoa out.
Hapo umenena. Kama kesho utanitoa out.
Sasa sikia, nikusikia nyimbo hii fulani hivi.
Nyimbo.
Kaimba jamaa fulani hivi.
Ah, yani hapo kwenye out umenena hapo.
Kaimba jamaa fulani hivi.
Ah, huo hapa.
Umesikia?
Forever young, I wanna be forever young. Ah! Ah, watulivu.
Umesikia? Umekaa unyama.
Wanaimba watulivu. Ah, I want to live. Kitambo sana.
Umeona?
Kitambo sana.
Sasa kesho. Out iko pale pale.
Out.
Ili uamini kwamba Chunya niko serious na kazi.
Mimi hapo waga natumia Kestorite. Ukinunulia sana 20 zinatosha.
Nitakununulia hata 15.
15. Yaani hapo
Usiwe sana. Nyumbani shemeji sasa akakasirika bwana.
mimi mke nilishafukuza kitambo sana kwa sababu ilifikia hatua mke wangu mimi nilipokuja kushangaa ananiambia tupo chumbani, anasema mimi nimekuweka moyoni. Nikasema how come mwanamke anakuwekaje moyoni? Hivi kweli? Kwa nikajua kabisa ndio maana sifanikii, kumbe kaniweka moyoni. Umeona? Kumbe kaniweka moyoni bwana.
Kwa ulifukuza tayari.
Ah, nilifukuza. Yani kitendo cha kuniambia mimi nipo moyoni mwake, hiyo ni dharau, kwa sababu moyoni mwake kuna nyama na mirija inaitwa fallopian sio flips inapitisha damu.
Kwa sasa hivi ya wewe mambo ya hata mambo yako.
Sayansi nimesoma.
Ai.
Ah, nikatimua.
Uongo mwingi.
Na nilipotimua nilibaki na chupi yake ya chama. Japokuwa sisemi chama gani, ila hiyo nilibaki na chupi yake ya chama. Nikaona saizi naamua mimi nilale kwenye godoro au kwenye sakafu.
Kwa sasa hivi mambo free. Sasa sikia. Kesho nitavuta. Nikolo. Break out.
Kesho out.
Tukanywe pombe.
Ah, mwanangu hapo umenena.
Naam, karibu.
Vipi mjomba?
Safi.
Ah, nimeitikia wito wako sababu ulikuwa unatafuta fundi.
Ndio. Okay. Kama nilivyokuambia, nilivyowasiliana, nilivyomtumia ujumbe jamaa yangu.
Eh.
Kwa hiyo fundi atakuwa na gharama gani?
Ah, yule hana hata gharama nyingi, yaani uhakika utaelewana naye eh.
Shilingi ngapi yeye?
Eh.
Ah, au bwana kuandikie namba?
Hata ukimtaka sasa hivi eh, nakuletea.
Ah, saizi. Basi hakuna haja ya namba. Basi naomba niletee.
Poa.
Okay. Ah, au shika na hii ya soda.
Eh. Ah, asante.
Sina nakuomba basi umlete saizi.
Eh, sasa hivi nakuja naye.
Maana na kidogo nina safari ndani ya wiki hizi hapa.
Poa.
Okay.
Ah, umeona sasa? Kwa hiyo ilipofikia sasa yule rafiki yako eleweki, anaishije hapa mjini? Kwanza kitu cha kwanza, majuzi majuzi nimekaa pale napiga stori na vijana wangu, akapita nikamwambiaje, shemeji, mimi nina kitu nataka nizungumze na wewe. Akanidharau, alisema tu I'm round, narudi tena. Mpaka leo si bado na round, si bado anafanya nini? Umeona? Kwa hiyo inafikia hatua rafiki yako ni jeuri, anamnyanyasa mume wake, lakini mume wake bado anakuwa ni msiri, anamtetea mke wake. Hivi kweli kweli wewe ndio ungekuwa sasa, kweli ni vizuri kweli ndugu yangu?
Itakuwa ateseki, mbona namkatalia sasa?
Sio ateseki, inaonekana na wewe sasa unamtetea yule rafiki yako. Kitu cha kwanza kwenye ndoa, kwenye msingi wa ndoa, sheria inavyosema lazima umheshimu mume wako. Umeona? Naye mume wako lazima akupende. Hizo ndo nani sheria zenyewe za nini? Za ndoa. Lakini inavyofikia hatua mke akuheshimu mwanaume, mwanaume ndo anampenda mwanamke, inakuwa ni vice versa, zigzag like that. Kaa vizuri na rafiki yako, maadili ya ndoa yanabomoka. Hata kama walijengea zege, sasa hapa inafikia hatua yule mke wake anachukua nyundo anabomoa kwa nguvu. How come?
Kwani umejua Juma enda ukamkuta na mtesa?
Sio nimejuaje hivi vitu kwenye mtaa wetu vipo saizi ni live bila chenga kabisa. Yule jamaa ananyanyasika na mke wake. Umeona? Inafikia hatua yule rafiki yako anampa nguo za ndani. Anampa Beni nguo za ndani akaziuze huko. Umeona? Hivi kweli Beni anakuuza nguo za ndani? Eti kisa kazi hana? Maisha gani hayo sasa? Eh? Hebu kaa naye bwana.
Haya, nitamwambia.
Wengine mbona wengine tupo strong, tumenyoka.
Lakini una mke wewe?
Meme na suni every good. Yaani hapa mipango ya kuwa na mke ninayo. Cha kwanza hapa nimenunua dishi. Umesikia? Nimenunua taulo, nimenunua baby show, socks za mtoto. Yaani hapa nachosubiria tu ni kupata mama na mtoto wa hivyo kutumia hivyo vitu.
Sio.
Mke mipango bado, ila kila kitu tayari. Na chumba, kila kitu na kitanda. Bado tu mama na mtoto sasa kuishi mule ndani. Au unataka uwe wewe?
Sina mishe za kuolewa mimi.
Unajieleza kama unataka uwe wewe.
Nitaolewa na mlevi mimi?
Mimi sio mlevi, naigizaga. How come? Kwa hiyo utamueleza, si ndio hivyo?
Nitamwambia, nitajaribu kuongea naye.
Uonge naye.
Lakini simuwezi, ila nitajaribu.
Sawa.
Mimi naondoka.
Hauna buku hapa? Buku ya nani starter.
Bukula yani
Au basi tu ningetaka nikazibue starter tu na nini.
umeanza wewe. Ulevi tu, ulevi huu.
Amna, maisha haya nimeshinda hadi buku. Kwa ndugu yangu umesema ni wapi sasa?
Yaani hapa tumefika.
Ndo hapa.
Ndo hapa. Oya mzee. Mzee hodi.
Karibu, nipo hapa.
Tumekuja mzee.
Okay, karibuni.
Upo huku?
Nipo.
Tumekuja hapo, mtu ndo huyu hapa.
Asante. Ndio huyo hapa. Okay, marhaba.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Za hapa mzee.
Salama. Nielekeze uzoefu wako hapa kwenye kazi.
Uzoefu kwenye kazi hapa mzee.
Ndio, naomba uzoefu.
Kwani mzee amesema tunafanyaje?
Mwambie akuelekeze mwenyewe.
Mzee tunatengenezaje sasa? Maana naweza nikakwambia uzoefu wangu wakati sijui unataka shida yako iko wapi.
Mimi hapa nataka nyumba yangu ibadilike fulani hivi. Sina jazi yangu yenyewe hivi jinsi ilivyo. Kote huko.
Iwe na rangi kama hiyo sasa.
Sio rangi ya shati kijana. Mbona unaanza dharau?
Nikajua basi unataka sasa hapa niandike hapo juu Yanga bosi au wewe unatakaje sasa hapa?
Wewe hizo dharau.
Wewe ongea na bosi vizuri. Mbona unaanza kumletea dharau sasa na wewe?
Hamna shida ndugu yangu. Nipo makini kwenye hizi kazi. Kwa hiyo bosi, uzoefu wangu upo hivi. Cha kwanza kabisa ni mtu hatari. Kwa hiyo hapa cha kwanza sasa, rangi itakuwaje? Rangi gani unayoipendelea?
Rangi, mimi napenda rangi ya maziwa.
Rangi ya maziwa.
Yeah.
Da? Una ng'ombe? Eh?
Mbona umeanza kuzingua tena?
Nikajua maziwa, rangi ya maziwa yani. Nikajua nataka maziwa. Sawa.
Unazingua
Sasa
Hapo kijana, mbona kama sikusomi?
maziwa tena, maziwa rangi ile ya nani ile kama chokaa ile.
chokaa, nikajua labda tunaweka na maziwa kwenye rangi.
Hamna. Hapo unazingua.
Sasa bosi, mimi nipo makini kwa sababu mimi bosi, unavyoona magari yameandikwa zero malaria. Yaani mimi ndo nilihusika kutokomeza malaria nchini Tanzania. Kwa hiyo serikali inanitambua. Si ndio hivyo ndugu yangu? Inanitambua kwa sababu mimi nimesha kukutana na mbu mkubwa. Mbu, yani yule ndo mkuu wa mbu Tanzania. Alikuwa na mlija mrefu. Nikaongea naye, waambie mbu wenzako taratibu wasinyonye sana.
Okay, tuache utani.
Wakaacha, kwa serikali inanitambua hapo.
Haya, tuache utani. Mimi nataka kazi ifanyike. Hapo kwa
Sawa. Kwa hiyo hapa rangi kama rangi tutanunua ndoo kama 4, lakini pia kuna kitu. Kwa mfano hapa pamepasuka, umeona bosi? Inaonekana hawa ni wagomvi na mke wake walipasua eti. Kwa hiyo hapa ulipopasua na mke wako,
Hamna, hapo watoto walikuwa na bonda ko.
sio mke wake.
Sio mke wake.
Sawa. Hiki kioo kama kioo hiki hapa 40,000 pale na pale. Sawa bosi.
labda niulize kitu, wewe ni fundi wa rangi au wa vyoo?
Aha, hapo nimekurupuka kwenye vioo. Tuachane na kwenye vioo sasa, kwenye rangi. Basi kwenye rangi ndoo tutanunua rangi mbili na ufundi 50,000, si ndio hivyo ndugu yangu?
50.
Na ufundi 50,000.
Shida sio hela au vipi? Kwa mimi naomba kazi yangu ifanyike, itakuwa siku ngapi?
Hapo siku cha msingi si ni hela tu. Ukinipa hela, dakika 2 nyumba.
Yaani huyu pasta.
Mimi nimesoma.
Pasta.
Kwanza mimi ndo niligundua maji waga natoka kwenye bomba. Watu walikuwa hawajui kwamba bomba inatoa maji. Mimi ndo mtu wa kwanza kuchota maji kwenye bomba. Mimi hapa first man to watering kwenye bomba.
Basi naomba hela niwarushie, maana si mimi hela zinajua sio mfukoni, niwarushie kwa M-Pesa huko.
Kwenye nani? Kwenye pesa. Mtajie namba yangu.
Mimi hela.
Namba mimi atanipa mwenyewe.
Jina litatoka Abu.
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 Okay.
Tuma hapo. Kwa hiyo jina litatoka Abu Chapombe.
Cha pombe tena naye umeanza kuzingua tena.
Eti Chapombe. Abu fundi mechanics.
Acha maneno mengi, nitajieni namba yenu ya simu.
Ya simu. Basi tuandikie mwenyewe bosi. Maana hapa
Yaani mnitajie nyie.
Tulia sasa. 07 ya kututumia hela.
Ndio.
07 48 92 04 11. Niliyokutajia ilikuwa natumia mke wangu. Japokuwa tuliachana.
Sasa sijakuuliza habari za mke wako. Mimi nataka si hela nikutumie.
Sawa, hamna shida. Hamna shida. Sema kafanana na mchungaji yule, nikajua anatufunganisha ndoa yule.
Alafu naita.
Hela tayari imeshaingia.
Imeingia.
Sawa.
Imeingia huko.
Hapo uhakika.
Hapo hakika. Sawa. Shukrani sana.
Okay, mnaweza mkaenda.
Na mfanyakazi wangu msaidia fundi anaitwa Beni, nitawahi naye hapa asubuhi.
Nakuomba basi. Si unajua tena?
Basi sawa hapo.
Usipofanya hii kazi mimi najijua mwenye naua.
Bosi hapo basi uhakika.
Tena ndio sana na wewe.
Tutajua. Sawa bosi.
Sawa.
Maana walevi umemtetea kati mlevi.
Njia yako sawa ni. Basi sawa.
Hakuna shida.